Mimi naitwa Maria Wanjiru, mzaliwa wa hapa Majengo. Mimi nimekuwa nikitegemeanga Gikomba tangu kuzaliwa. Tunakujanga huku tunawafagilia vibanda, tunawaoshea viatu, wanatulipa. Kuna zile zenye kwa mfano zimetokea na ijawapendeza, wanatupea, tunauza. Serikali hata kama ni kubomoa, kuna bomoleangwa na mpango, mngekuja kwanza mpange hawa watu. Angalia hizi mbao zimeharibiwa, mabati, hata waya za stima huku zimekatakatwa. Hata huyo mtu wa tingatinga tulikuwa tunaomba Mungu apigwe shock, kwa sababu anakuja amepita hadi na waya za stima na zikono. Alafu unyama ingine wanakuja usiku, lazima mbomoe usiku, si mngekuja mchana? Haya, kitu ya pili, hawa watu watarikaviwaje mali zao zenye zimeharibiwa? Hata kama wanaoneshwa soko huko, mwingine kibanda ilikuwa mpya ndio zilikuwa zimejengwa. Kwanza hapa hizi ghorofa juzi ndio zilikuwa zimeongezewa. Hiyo hasara yote huyo mtu atagharimikiwaje na serikali? Kitu ya pili, hata kama ni kubomoa, sawa, hapa mmebomoa ni kando ya mto, na ile soko si imejengwa bado kando ya mto, na ni serikali bado imejenga. Hakuna tofauti ya pale na hapa. Saa hatuelewi ni nini inaendelea. Kama ni soko, kama ni affordable house, aseme tu chenye anafanya, lakini ni sawa, haina ile. Haya, pale wanaguza, wakishaguza wanaacha nusu. Vijana wanakuja na ile shida, tamaa, kukuja kwanza kubomoa ile ghorofa, tingatinga imebomoa nusu, alafu wale vijana wana akili ya kujua venye watabomoa ile ghorofa, inarudi na waporomokea. Sasa sijui ni ubomoaji ama ni uuaji. Vijana wengi sana wamepoteza maisha na hii mambo ya tingatinga inabomoa ghorofa nusu, inaacha nusu. Ule kijana kuja kutoa chuma, ile ghorofa inakuja inaangukia vijana kama 20, 30. Tumepoteza vijana wengi sana hapa na hizi ghorofa za kubomolewa nusu nusu. Kama ni kubomoa, wacheni kuacha ghorofa zikiwa nusu. Hakikisha umeangusha yote iende chini, ona ile iko nusu. Sasa hii kijana kuja kubomoa pale, mwingine ako chini, mwingine ako juu, hiyo nyumba inamwangukia, inamuua. Tumepoteza maisha ya watoto wengi sana na hii ubomozi. Hata sijui ni faida ama ni hasara.
Okay, kwa majina naitwa Dibora na mimi nimekuwa muuzaji hapa kwa miaka kadhaa since wakati wa COVID tulikuwa hapa, na so far biashara ya mtumba imetufavor, imekuwa biashara nzuri. So sijui mbona kumebomolewa, hatuna sababu ya kutosha ya, wanasema wanataka kutujengea soko, but okay, kama ni soko it is well and good, lakini kama kuna anything rather than hiyo soko tutakuwa tunaumia sana. 'Cause sasa mahali penye tumezoea, tumerauka, tunarauka mapema. Wengine walikuja huku, wazazi wetu walikuja huku 1990s, wengine sasa sisi tumekuja 2020. So tumeona benefits of this place. So tunaomba serikali, kama ni soko mnatujengea, tutafurahia sana, tutafurahia sana zaidi, lakini kama sio soko kwetu tutakuwa tumenyang'anywa, tutafeel tumedanganywa, but it is okay. So anything that yenye mnapanga kutufanyia, please consider mwananchi wa kawaida, mwananchi mdogo. Wazazi wetu wamerauka leo vile wameona kumebomolewa, wamelia wengi, lakini tuna hope the government, the county government, the national government pia watatuhurumia na watatupatia mahali ya kuuzia. Because Gikomba market, it is the biggest in Eastern Africa. Yeah. So please serikali, tuhurumieni. Tupatieni mahali pa kuuzia ama mtujengee soko. The digital market yenye mnatuambilia, we want to see it. Na kama ni hiyo digital market kweli tutaona serikali inafanya kazi. Ni hayo tu kwa sasa. Okay.